Baada ya kifo cha Oginga Odinga, unaona kwamba Raila akaweza kumanuva na tena akawa ndio msemaji wa siasa za Luo Nyanza. Hii yote imetokana kwamba one, Raila si kwamba ni mtu ambaye unaweza kumwandarate. Yeye amekuwa ni mtu ambaye amepigania nchi hii kwa mambo ya mabadiliko. Ukienda katika historia ya viongozi ambao wameshikwa mara nyingi na wala hata wengine wamefungwa na hata kukaa gerezani kwa muda mrefu, Raila yuko miongoni mwao. Kwa hivyo mpaka leo Raila ndiye amefanya tuwe na handshake, Raila ndiye anafanya tuwe na BBI. Kwa hivyo Raila ana historia yake. Kuja Nyanza, Luo Nyanza, unapata kwamba mtu wa kipekee ambaye amewahi kufaulu Luo Nyanza kwa kuenda chama kingine na akachaguliwa ni Obado.
Obado.
First term ya Obado pale Migori alikuja na chama ambacho si ODM na akamshinda gavana wa ODM kule Migori na akatawala miaka 5. Miaka 5 ya pili akaona ground imekuwa kali, akakuja na ODM. Sasa ametawala mihula miwili, muhula wa kwanza bila chama cha ODM, muhula wa pili bila chama cha ODM. Tunaangalia tena tumekuwa na uchaguzi wa by election kule Siaya, by election ya mbunge ambayo baba tunaangalia baada ya koti kubatilisha yale matokeo. Sasa yule ambaye mbunge ambaye alikuwa na chama kingine tofauti na ODM tena akashinda. Hii inamaanisha nini? Kwa kweli inamaanisha kwamba makali ya Raila ni kama yanaanza kuisha.
Naam.
Yanaanza kuisha. Yanaanza kuisha kwa sababu ya nini? One, wale wandani wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni kama wamejua kwamba sasa hata yeye pia amekuwa mzee. Na mtu akiwa mzee hata nyumbani, kama wewe una mzee na wewe ni mzee, miaka imeenda na una shamba hujakawa, hata ng'ombe, hata watoto wengine wanaanza kuwa waasi. Na ukiwa na familia kubwa zaidi ya mama mmoja, utakuta mama mmoja anajitenga na familia yako sababu anajua huyu mzee mahali tunaenda pengine hataishi muda mrefu. Hii inafanya kwamba nao wanaanza kujiposition, wanataka kwamba wawe recognized ama pengine waongee na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga awapee nafasi ya juu katika chama, kwa sababu mpaka leo chama cha ODM kina usemi mkubwa sana katika Luo Nyanza. Huwezi kusema kwamba chama kingine kitaenda rahisi. Ukiangalia Kisii Nyanza, kutoka Kisii utapata kwamba unapata kina watu kama kina Onyonka na wengine ambao walichaguliwa nje ya chama cha ODM, lakini utapata kwamba majority wote katika Luo Nyanza from Kisii to Nyaluo utapata kwamba ni ODM ndio inatawala upande huo mwingine. Hii inamaanisha nini? Kwamba now wenda Raila ana play low profile ili kwamba baada ya kupita kwa BBI then ataamusha pembe ndio asimame sasa, na wakati huo akideclare interest after BBI now, sasa utaona kwamba siasa za nchi zitabadilika, kwa sababu hata sasa yeye anasema hayuko interested.
Ataamsha pembe.
Watu wanabahatisha, huenda ataunga Musalia, huenda atakuja mwenyewe ama ataunga mtu mwingine mkono.
Ataunga mtu mwingine mkono.
Lakini ikiwa Raila BBI ikipita na asimame kufanya siasa nchi hii, atauliza Wakenya tu swali moja: mlipigia BBI? Ndio. Nani alileta BBI? Handshake ndio imezaa BBI. If you talk about handshake, unaongea kuhusu Raila na Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta.
Naam.
Hao wawili ndio handshake, hao wawili ndio BBI. Kwa hivyo pato Raila ako anacheza siasa za chini kutumia BBI. BBI ikifaulu ni Raila tena atasema mimi ndio nilileta katiba, mimi ndio nimefanya ukatuzi kakuja kwa nchi ya Kenya, tena mimi ndio nimefanya mabadiliko ya kwanza kwa katiba ya 2010 atakuwa ameleta.
Katiba.
Lakini leo akiamua kama Obado kule Nyanza, tuseme Obado anampinga Raila. Kwanza Raila ana sababu nyingi ya kuongea kuhusu Obado. Obado ana kesi ya Sharon. Obado ana corruption cases kotini nyingi. Kwa hivyo Obado huyu anajaribu kujiposition, Obado anajaribu kumuonekana kumpika Raila ili aonekane anaweza pata nafasi aidha kwa naibu wa rais bwana Deputy President William Samoei Ruto. Lakini kwa kweli Obado hana nguvu na uwezo wa kupambana na Raila Luo Nyanza. Raila ana nguvu nyingi huko Luo Nyanza kupita mtu yeyote.
Lakini mtazame Bwana Kefa, mtazame mtu kama Waiguru alikuwa na scandals nyingi, ndio huyo gavana wa Kirinyaga.
Kwa kweli ukimwona Anne Waiguru, Anne Waiguru amekuwa na skando nyingi, lakini Anne Waiguru alishikwa mkono na rais.
Naam.
Rais ndiye alimshika mkono Anne Waiguru from NYS, akawa waziri wa ukatuzi, na baadaye leo yeye ni gavana, kwa sababu rais ndiye alimshika Anne Waiguru mkono ili akafanya Anne Waiguru kufika hapo. Angalia huyu Obado, raundi yake ya kwanza Raila hakumshika mkono.
Ni kweli.
Raundi ya pili Raila amemshika mkono. Kwa sherehe ya mwisho nikiona wakati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa Nyanza kule Kisumu, wakati Obado alienda kwa mkutano wake, alitolewa kwa VIP akakaa kwa wananchi, lakini mwisho Anyang' Nyong'o akamwalika kwa kusalimia watu na akasema Migori County ni Migori ambaye ni county ambayo iko unique kwa sababu ina makabila zingine tofauti na Si kama Siaya, si kama Homa Bay na si kama Kisumu.
Naam.
Kwa hivyo unaona anajaribu kuplay kwamba yeye sasa anaenda above tribal politics, kwamba hapa anafanya siasa ambazo si za ukabila, siasa ambazo ziko juu. Lakini in real sense Obado hana political ile strength ya kupambana na Raila Amolo Odinga. Raila hako juu. Ukienda Nyanza hako Obado hata akija hapa Kitale, hata akae hapa kwa hoteli hapa Jehova Jireh ama hapa town. Nani anaacha kuona Obado? Watamuona Obado kama muuaji ya Sharon.
Asante sana. Mtazamaji, bila shaka utakuwa zidi kutuma maswali ya kwako kwenye ukurasa wa Kwetu Imani Television ama kwenye nambari yetu, nitakuwa nakupatia moja kwa moja, alafu tuone inakuwa vipi. Bwana Kefa, tuangazie hili suala la mipaka. Hasa tukiangalia katika kaunti nyingi suala la mipaka limeweza kuleta mkanganyiko na kuleta bila shaka kwa kauli mbalimbali kutolewa na wengine wakipinga ugavi wa mipaka. Tukiangalia katika kaunti ya Trans Nzoia, wazee wa jamii ya Sabaot walikuwa wanasema kwamba wao wametengwa na kaunti ya Bungoma. Na bila shaka kama wametengwa na kaunti ya Bungoma basi mpaka wao uwe sehemu yao hiyo kaunti ya Trans Nzoia. Eneo la Mlima Elgon liwe kaunti ya Trans Nzoia. Je, Bwana Kefa, unaona kwamba suala hilo linaweza kuafikiwa ama paka tume ya IEBC iweze kuhusishwa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kuna mabadiliko ya sheria ya IEBC ambayo ilifanywa mwaka uliopita katika bunge letu la Kenya. Mabadiliko haya yanasema ndio watu waweze kubuni constituency mpya ama kubuni constituency nyingine lazima wawe 130,000. Mkiwa 130,000 people, wale ambao ni watu wazima, watu wazima 130,000 wale wapiga kura, then you qualify kuweza kutengeneza nini constituency. Kwa hivyo ukiangalia kwamba mambo ya mabadiliko ya mipaka, delimitation of IEBC boundaries inafanywa na tume ya IEBC, haifanywi na shirika lingine lolote, na inafanya kwa misingi iliyowekwa. Wanaangalia nao sasa, lazima watu wanaweka priority watu. Zamani waliweka features kama milima, kama mito, kama area ya watu. Wanasema ni watu wakiwa hata mnaweza kuwa watu wachache hata 10,000, lakini eneo lenu ni pana kama kutoka hapa Kabusia, lakini hapa within mnaishi watu wangapi? Watu just 10,000 people. Mlikuwa mna qualify kwa sababu ya features. Wameangalia mito, wameangalia milima, wameangalia na vitu vingine kama bahari na forest na kadhalika. Lakini sasa sheria hiyo inasema lazima muwe watu 130,000. Then kutoka hapo wataangalia sasa wataweka maanani hizo features ambazo tulikuwa tukitazamia. Ukiangalia kwamba ndugu zetu wa Kisabaot ambao wanasema kwamba wao Bungoma imewatenga, wanataka wakuje Trans Nzoia, wana mlima mgumu wa kukwea, wana mlima mgumu sana wa kukwea. Kwa sababu ya nini? Mabadiliko ambayo sheria tunaiongelea inaongelea within the county, lakini ukienda outside the county, sasa kwamba ukiongea kuhusu Kapsokwony constituency kuhama Mount Elgon ije Trans Nzoia, wamehama kaunti nyingine kuingia kwa kaunti nyingine, ni swala ngumu sana ambalo ukiangalia hapa na sheria itabidi kwamba aidha wa petition bunge, wa petition ya seneti, na seneti ipitishe na bunge ipitishe, iauthorize IEBC kuchora upya mipaka ya Mount Elgon upande huu, wachore upya Trans Nzoia na wachore upya Mount Elgon.
Ambayo imebadilika within the county. Kaunti nyingine.
Angalia ule mzozo umekuweko kati ya Vihiga County na Kisumu County upande wa Maseno. Kwa Maseno upande moja iko katika upande wa Western na sehemu moja iko katika upande wa Nyanza.
Upande wa Nyanza.
Wakati wa bwana yule alikuwa anaitwa Karanga, gavana wa kule Vihiga, alifanya petition na akaenda kwamba wanataka Maseno University yote mpaka maeneo hayo, kwa sababu wanaoishi hapo wengi ni Wanyore, kwamba area ya Rwanda hiyo kuteremka huko, kwamba ije huko. Ilikuwa ni vigumu.
Ije sehemu ya Western. Ilikuwa
Hata IEBC walisema hawawezi swala hilo, wakasema petition bunge, petition seneti, wao wakishapitisha hiyo sasa wa authorize IEBC, then IEBC iweze kujadili na iweze kupitisha na iweze kuchora hiyo mipaka tena. Baada hiyo itarudi kwa bunge for confirmation. Kwa hivyo kusema tu huenda taarifa zinatolewa na wazee at Supreme Council, sijui Elders Council, sijui wanasiasa kwamba wanataka, wana mlima mgumu wa kukwea. Kwa sababu hiyo kutoa huyo watu wakuja huko hiyo constituency si jambo rahisi.
Itakuwa vigumu.
Nimeseti mfano. Kama ni court wanasema authorities, mfano tu, mfano ambao nimesema ni Afrika na Luo ya Kisumu, haijawezekana mpaka leo. Naam.
Naam, asante sana. Bila shaka ni swala ambalo pia Bwana Kefa ikizingatia kwamba lakini sijui kama limeangaziwa kwa kina kwenye ripoti ya BBI, manake walisema wataongeza maeneo bunge. Sijui kama ni within the county ama outside the county. Labda utufafanulie pale mtazamaji akaweze kuelewa.
Kulingana na BBI imekuwa very clear. Trans Nzoia waliongezwa constituency mbili na kuna kaunti zingine hawakupewa kitu, lakini Trans Nzoia waliongeza tu, na hata wakapropose kwamba moja ikuwe Kitale mjini na itwe Kitale Town Constituency, na nyingine itaenda upande wa Cherangani kule Cherangani, ingine naona Cherangani wameita moja Sibanga, ingine ndio sijui wapi huko, lakini hiyo ni majina ya watu ambao wanapendekeza, lakini walisema moja itakatwa pilili Cherangani, upande wa Cherangani, na hii ya town. Walipropose kwamba tuwe na two counties. Naongelea hapa Trans Nzoia. Hii ina maana gani? Unaona kwamba BBI imetoa proposal, lakini walio na mamlaka ya kuongeza maeneo bunge na kuweza kuyarekebisha ama kuyafanya vipi ni IEBC.
Ni IEBC.
Hii ina maana gani? Kwamba baada ya kupitisha mswada huu katika bunge zote na ikuje kwa watu wa referendum ipitishe, pato ikishapitishwa sasa itakuwa kwamba kamati hizi zote zitakuwa zimekwisha, itabaki IEBC peke yake. IEBC ndio imepewa mamlaka kisheria na katiba, wao ndio wataanza kumove within Kenya wakichukua maoni ya ward, ya constituency kama hii ya ndugu zetu wa support ya Konyi. Konyi pia watakuwa na nguvu ya kupeana hapo, lakini kile mimi naweza kuona Konyi wanaweza peana, wapewe another constituency, hiyo yao ikawanyishwe, lakini kusema kwamba wanakuja huku tena ita subject bunge, ita subject senate, tena irudi kwa IEBC. Sasa hapo wakienda hivyo yao haitakuwa hapo, kwa sababu yao itakuwa inatakana iwe special petition na wako na mawakili super lawyers from the support community. Waita hao mawakili ambao they are super lawyers na wajua, waangalie hiyo, watawaadvise kwamba haiwezekani. Hii inamaanisha nini? Kwamba wakati IEBC itakuwa tumepea kura ya referendum, tumepea IEBC uwezo kusema kwamba Wakenya wamesema wanataka maeneo bunge mapya 70.
Naam, ni kweli.
Sasa wewe na mimi wabu hao ndio watatembea wajue Kitale Town we qualify na watu 130,000 wapiga kura ama hapana.
Ama hapana.
Kama hapana, then IEBC itasema mlisema Trans Nzoia tuongeze maeneo bunge mawili, lakini they cannot qualify kwa maeneo bunge mawili. Leo Trans Nzoia tuko na watu 1.1 million. Trans Nzoia 1.1 million. Trans Nzoia nzima watu 1,100,100. Tukiwa 1.1 million people, then tuangalie Saboti na wapiga kura wangapi? Endebess, Cherangani, Kiminini na Kwanza. Tuone kama tuna qualify kupata other new constituencies. Lakini wale wataalamu wa IEP wa BBI wanasema waliona katika stakabadhi za IEBC kwamba Trans Nzoia wapiga kura wako wengi, they qualify. Kama we qualify, it's well and good. If you cannot qualify for two, to qualify for one, ni IEBC ndio itatuambia. Tena itabidi kwamba mipaka ya maeneo ya ward ichore upya na IEBC. Hata majina itabadilika. Kama Kitale kibadilika hapa town itwe Kitale Town Constituency.
Constituency.
Do you think kwamba hata maeneo bunge ya nje nao mipaka yao itafanya namna gani? Itabadilika kwa sababu watakuja na maeneo mapya ya kupiga kura. Na hiyo ndio wasiwasi ya Wakenya, ndugu mtangazaji, kwa sababu sheria hiyo inasema kwamba hatuwezi, mipaka lazima ifanyiwe marekebisho miaka 2 kabla siku ya kura.
Naam, ni kweli.
Na tunapo Wakenya tunapoenda kupiga kura, tunapiga kura ya rais na mbunge na MCA na governor, tunapiga siku moja. Kenya sheria haisemi kwamba tutapiga kura ya rais siku moja na siku ya pili tupige kura ya mbunge.
Nyambo.
Wasiwasi ya Wakenya ni kwamba huenda wanatileisha hii IEBC ili kuongeza muda wa bunge lililoko sasa na hata muda wa rais.
Naam.
Hapo ndio wasiwasi penye Wakenya wako kwamba katiba inasema term ya rais ni miaka 5, term ya bunge ni miaka 5. Lakini je, ikiwa IEBC ambayo iko mandated kusimamia kura zisizo za kuchagua mbunge na rais watakuwa wamekuwa subjected kutafuta maoni, then preparation ya kura ya 2022 haitakuwa.
Naam.
Wataenda kwa maoni, na sasa tumebakisha mwaka moja na zaidi ya miezi 3 tuende kura, tuko nje sasa. Hizi delimitation ya boundaries tayari hiyo muda wake ni kama umekuwa overtaken by events. Na ikiwa umekuwa overtaken by events, inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba aidha Tuende katika kura bila maeneo bunge mapya yakuje 2027, ama tuende kura iahirishwe kutoka 2022 mpaka 2024, then tuje na maeneo mapya. Inamaanisha bunge litakuwa limeserve miaka 7, rais atakuwa ameserve miaka 7, na hii itakuwa imeenda kinyume na Wakenya wengi ambao wanasema uchumi umekuwa mbaya, bunge hili limenyanyasa, hata serikali sasa ni kama kwamba haiongei kuhusu ufisadi, na hiyo ni mambo ambayo kaunti zimefeli. Sasa wakipewa another 2 years, then itakuwa ni Wakenya ndio wanaumia. Na naona kwamba, ndugu mtangazaji, mimi sijafika huko, niko 2021, mwezi wa 4, tunakaribia mwezi wa 5. Lakini ikiwa naenda hivi, mimi naforesee kwamba ikiwa itaenda hivi na iwe hivyo, itabidi bunge na Senate wajadili huo mswada wa kujiongezea muda. Katiba inasema nchi itajiongezea tu muda bunge ikiwa nchi iko katika vita. Vita. Na wananchi wa Kenya ukiongea kuhusu vita, wanajua vita ya kupigana bunduki kwa bunduki. Lakini sheria inasema vita vya nchi na nchi ni nini? Vita vya nchi na nchi ni kupigana kwa silaha. Tena vita vingine ni magonjwa. Hapo unaona wasiwasi inaweza kuja kwamba wanaweza kusema hii corona virus ni kama Kenya imeenda kwa vita kupigana ugonjwa, na sasa